Sana, ni fupi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hamaltu ankum fahmiluhu anni fasasalukum anhu yauma alqiyama. Uislamu mimi nimebeba kwa ajili yenu na nyinyi bebeni kwa ajili yangu. Siku ya Kiyama nitakuja kukuulizeni kila mmoja katika nafasi yake. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama maimamu ni viongozi wakubwa sana. Tena mtu asijidharau, imamu ni kiongozi mkubwa sana. Hata Mtume alisema inni imamukum jamia, mimi ndiyo imamu wenu nyinyi wote. Fala tusabiquni bilqiyami wala bilqiraa wala bilinsirafi. Sasa hata Mtume mwenyewe alikuwa ni imamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama imamu, daraja hiyo umepewa na Uislamu kama imamu, una hadhi na daraja kubwa sana, na ndiyo maana Mheshimiwa Mufti yeye kuna kauli ambayo aliyotuasisia kwamba jitambue, badilika, jitambue, acha mazoea. Kwa hiyo wewe kwanza ujitambue kama ni imamu. Imamu ni yule ambaye anayeongoza watu wake katika eneo lake kama imamu. Sio imamu tu kazi yako ni kusalisha tu hapa adhuhuri, la asiri, magharibi na isha. Hapana, hiyo ni sehemu ndogo tu katika uimamu, kwa sababu msikiti ndio kituo cha kwanza, ndio kituo cha kwanza msikiti cha waumini kutambulika mahala wanapoikaa. Kwa hiyo ni lazima msikiti kama msikiti ufanye sensa, wafahamike wajane kupitia msikitini, wafahamike ambao si wajane kupitia msikitini, wafahamike ambao wanaofanya kazi kupitia msikitini, wafahamike ambao wenye ndoa kupitia msikitini, wafahamike wale ambao hawana ndoa kupitia msikitini, wafahamike watoto yatima kupitia msikitini, wafahamike watu wazima wasiojiweza wasiokuwa na kazi kupitia msikitini. Hata mtu akitaka kuoa safi, binti zuri, binti mzuri, aende msikitini kwa imamu, kwa sababu imamu hawa waumini wote wanaripoti kwake, anafahamu kila kaya, kila mtaa ambao kuna wanawake wazuri, mabinti wazuri, anafahamu imamu. Kwa hiyo sehemu ile, wewe kama imamu ndio kiongozi. Likitoka jambo lolote katika mtaa wako, katika sehemu yako, kwanza ni imamu ndiye anayefahamishwa. Hata mtu akisafiri kutoka Tabora kuja hapa Kahama, au kahamishwa kutoka Tabora akaja hapa Kahama, eneo lile analoikaa, baada ya kuripoti kwa shekhe wa wilaya, lazima akaripoti kwa imamu wake sehemu ambayo anaoikaa wewe. Lazima uje taarifa zifike kwako. Hata kama akipata matatizo, akipata shida, basi msikiti unakuwa unafahamu. Sasa wewe kama imamu, imamu kama imamu una hadhi kubwa sana katika jamii, kubwa sana. Hata masahaba walikuwa wakifahamiana kupitia katika misikiti. Wasipomuona adhuhuri ya kufika, la asiri ya kufika, wanasema mwenzetu huyu ni mgonjwa, kasafiri, kupitia wapi? Msikiti. Kwa hiyo mimi najua hapa nazungumza na watu wazito, maimamu, nyinyi maimamu. Kwa hiyo sisi kama maimamu ni lazima tuwaheshimu viongozi wetu, na kiongozi wa kwanza kuheshimika ambaye yeye ndiyo masuhulia Tanzania yeye ndo masuhulia wa kwanza atakayeulizwa siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu ni mufti. Na ndiyo maana maskini ya Mungu mufti halali fikra kwa waumini wake anaowaongoza, watajinasua vipi wa hapo walipo, watajitambua vipi, wataacha mazoea vipi? Sasa mtu wa kwanza sisi ndio tunatakiwa tumuheshimu kwanza ni mufti wa Tanzania. Hata baadhi ya wanawachuoni wanasema kuwa kama atakuwa baba kafa, mama kafa na mufti kafa, watatu hao, na sanda iko moja, nani ambaye atakayepewa sanda na wengine wote wazikwe bila nani, bila sanda? Sababu wanachuoni wengine wanasema kuwa mtu kama atakuwa amezikwa bila sanda, basi lile kaburi lake lile linakuwa ni sanda. Sasa umekubaliana wanawachuoni kwamba baba utamuacha azikwe bila sanda, mama utamuacha azikwe bila sanda, atakayevishwa sanda na kustiriwa ni mufti. Wafikiri daraja ndogo hiyo? Yaani mufti kama vile Mtume alivyokuwa ameagiza kuwa ni lazima watu wampende mtukufu wa daraja Mtume Muhammad kulikoni wake zao, kulikoni baba zao, kulikoni watoto wao, kulikoni mali zao, kulikoni kila kitu. Yaani ile ambayo waliotuambia ndugu zetu wataalamu wa Arabu wanaosema wao wanasema bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi. Tafsiri nzuri kabisa, maana yake ninakukomboa kwa shida na matatizo ambayo atakayokuwa imekufika wewe, ewe mtukufu wa daraja, na kukomboa mama yangu mimi akapate shida, lakini wewe uwe huru. Baba yangu apate shida, lakini wewe uwe huru. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Walifikia watu hatua hiyo, na hii mashuhuri maarufu. Sasa na wewe ifikie mahala kwa kiongozi huu, kwa kiongozi wako umthaminishe na umpende kulikoni vitu vyako vyote. Ndio mapenzi yataonekana kwako yamethibiti. Sasa sisi ambaye anayetuongoza fanyeni hivi, anayetuongoza msifanye hivi, ambaye sisi tuna wajibu wa kumhami na kumtetea na kumsemea katika kila kitu. Siku moja Mungu amrahamu wote wawili wameshaga dunia. Sheikh Gorogosi alikuwa ni mjumbe katika baraza la ulama na Mufti Simba. Siku moja Sheikh Gorogosi alisema kuwa mimi hata kama kitakuja kifaru na watu wake, siwezi kukubali mimi mufti akadhalilika na mimi nikawa nipo nacheka pembeni. Hata mtu oje na vifaru hapa, yani kuonyesha mapenzi. Na mimi leo nalizungumza hili hapa hapa kwenye nani yetu hii. Mimi nikimsikia mtu hataki kufuata maagizo ya mheshimiwa mufti, na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga, kama ni imamu, imamu utaishia hapo hapo. Haiwezekani twende kwa mazoea. Mufti wa Tanzania. Tena mimi huwa naonea ghera watu wa Dar es Salaam, wanaye mufti wa Tanzania, saa yoyote wakati wowote wanamuona, saa yoyote wakati wowote wanabusu mkono wake, saa yoyote wakati wowote kwenye hafla mbalimbali wanakuwa naye. Kuna watu wanamtafuta mheshimiwa mufti hata wamuone tu ana kwa ana hivi.
Naam.
Kuna watu wanamtafuta mheshimiwa mufti hata wamkumbatie. Kuna watu wanamtafuta mheshimiwa mufti wamwalike aje nyumbani kwake ale naye tonge kwa tonge. Mnafahamu fadhila ya kula na mwanachuoni tonge kwa tonge.
Malipo yake. Lakini kuna baadhi ya watu maskini ya Mungu wanamuona mufti kama wa kawaida, mtu wa kawaida. Anaweza kumtania mufti kama vile anavyonitania mimi na wewe, tofauti kabisa. Sasa sisi mimi huwa namuita kwamba ni mufti wa Afrika, huwa namuita mimi kwa sababu ana vitendo ambavyo mamufti wengi hawana. Si mnaona kila siku baada ya wiki mbili tatu, mwezi mmoja, huyo Arabuni huyo anatuhangaikia sisi. Na ndiyo maana leo hii katika mazungumzo yangu ambayo nitakayozungumza hapa, Sheikh Omar Damka nitamuomba atuandalie wanafunzi takriban 15 hivi au 18, ambao wanafunzi huu kwenye tarehe 20 na tutawaunganisha na wanafunzi wengine wa kutoka Kishapu au wa kutoka Shinyanga mjini, ambao watakaokuwa hawakiuki miaka 25 waende wakasome Komoro. Hizo hizo ni juhudi za mufti hizo.
Alhamdulillah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Juhudi za mufti hizo, na bado unasoma na unapewa dola hizi 300. Unafikiri nafasi kama hiyo ungepata wewe? Labda mimi nakaa Muhongoro huko, unakaa wapi? Ukapande ndege kabisa hivi mpaka Komoro, mpaka Moroko. Puh! Si juhudi za Mheshimiwa Mufti hizo? Ungepataje hizo nafasi hizo? Si lazima tupate watu wa kutangulia mbele. Sasa tunaye Mheshimiwa Mufti. Hebu angalia watoto 200, na bado katika miezi iliyopita alipeleka Mheshimiwa Mufti zaidi ya wanafunzi 28 kwenda kusoma Masri.
Alhamdulillah.
Mtampata mufti wa namna hiyo?
Hayupo.
Kama ningekuwa mimi ndio mufti Sheikh Makusanya, sintachukua waha wenzangu wote. Sintachukua waha watupu.
Hebu wachu.
Mwenyewe wacho. Lakini mufti anasema hapana, watakwenda watoto wa Kitanzania, mimi ndiyo mufti wao. Hebu fikiria kitu kama vile hicho. Mufti tumepata bahati kubwa, ni wadhuun mufti katika ile kamati ya Mfalme Sadis, na yeye yumo.
Alhamdulillah.
Mnajua hilo? Hey. Sasa ni lazima sisi kama sisi tena hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga ndio tuwe wa kwanza kumwenzi mufti, tumuitikie. Lazima tuache mazoea, lazima tubadilike, lazima tujitambue. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu, kuna mfuko wa Mheshimiwa Mufti ambao kesho ndio nampelekea sasa ile fomu aliyonipa kwa maimamu wote watakakuwa tayari wametoa shilingi 10,500. Jambo hili tumezungumza sana hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kila imamu atoe shilingi 10,500. Manufaa yake yanarudi kwetu sisi wenyewe. Sheikh Omar Damka katika mfuko wa mufti kupitia kwa kijana wake unamsomesha. Mimi mwenyewe kijana wangu Muhammad yuko Dodoma, Mheshimiwa Mufti ndio mule mfuko unamnani hii unamsomesha, na wengineo wengi wazazi Shinyanga tunao wengi wananufaika. Sasa sisi kama maimamu ndio watu wa kwanza kumuhami Mheshimiwa Mufti. Shilingi 10,500 kwa mwezi, kwa nani hii 15,000 kwa mwezi, ukigawa kwa siku 30 ni shilingi 350. 350 ukigawa kwa kila kipindi ni senti 70. Hivi kweli imamu, kweli wewe utashindwa kupata senti 70 kwa waumini wanaosali hapa? Na tukwambie utoe zako la mfukoni. Hao wanaokuja kuswali hapa ndio waambie watoe senti 70. Yaani imamu hana sasa senti 70 wakatae waumini kutoa. Wala haufai kuwa imamu wewe. Nenda kashiki majaruba ulime mzee. Kabisa.
Yaani imamu unaambia waumini wako senti 70 kwa kila kipindi, wanasema imamu, si hatuna hela tutoi bwana. Kashike majaruba ulime huko kumsha kukataa huko. Sasa mimi nitakuibieni siri. Hapa Kahama kuna maimamu hao. Kishapo wametoa, Shinyanga mjini wametoa, yani wilaya zote tatu mbili wameshatoa. Bado wilaya hii ambao ni wapi? Ni Kahama. Bado hawa. Sasa sio wasemi ni wakina nani? Mimi nilikuwa nawapa leo hii hii tu wakaingiza hizo hela. Hizo ni hii shekhe ana hii akaunti yake ipo. Ingiza hizo pesa zitoke kwa waumini. Ingiza akaunti hiyo ili na wewe mufti tukimtumia kesho, na wewe mufti asome jina lako limo. Kwa sababu gani? Huo msikiti unaoswalisha huo sio msikiti wako. Wewe unaswalisha tu. Kama kuna mali za baraza pale zipo, sio za kwako, wewe umewekwa tu unaangalia. Sasa mwenye baraza lake ni mufti. Nyinyi msimuona Rais Samia anavimba, anakwenda katika mkoa fulani kwa kujiamini. Wanaomchangia ni CCM, serikali. Na wewe mwenyewe kama una duka una biashara zako lazima ukalipe wapi? TRA. Sasa sisi Mheshimiwa Mufti, sisi matajiri. Yaani misikiti yote. Tena misikiti ya baraza mshindo kutoa 10,500. Itakuwa kweli unafaa kule imamu kweli wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampa na kupenia watu watatu. So wasemi ni wakina nani wenyewe wanajijua. Wala sisemi kwamba kila mtu aseme aliyetoa hapa itakuwa ni kuhererezana. Nyinyi wenyewe mnajijua kwamba mimi sijatoa 10,500. Tunasema hivyo kwa sababu sisi sote hapa ni wawakilishi wa mufti. Wewe mahala unaposwalisha ni mwakilishi wa mufti. Katika wilaya, ofisi ya shekhe wa wilaya, ile ofisi yake ile ni ofisi ya mufti. Imamu akiwa na ofisi yake pale msikitini ni ofisi ya nani? Ya mufti. Sasa itakuwaje watu sisi kama sisi tuache kutoa jambo ambalo hauambiwi utoe kwenye hela zako, ni waumini wenyewe ndio wanaotoa. Mimi katika wilaya zangu zote miaka yote hakuna wilaya nayoipenda kama wilaya ya Kahama.
Sadaqta. Takbir. Allahu Akbar.
Na kuambieni hivyo kwa dhati. Mimi mwenyewe mpaka huwa natamani kwamba viongozi wenu hawa angekuwa ni viongozi wangu Kahama. Natamani. Ukitaka maendeleo njoo Kahama. Ukitaka watu wenye kuwa na mapenzi ya dhati kabisa njoo Kahama. Ukitaka watu wakarimu wanaokirimu watu njoo Kahama. Sisi wenyewe tulikuwa na michango yetu, lazima tuje Kahama. Wanafahamu viongozi. Halafu na kuibieni siri, nyinyi mmempata shekhe kweli kweli.
Sadaqta.
Shekhe ambaye hana hasira ni Shekhe Omar Gamba. Mimi na mashehe zangu pale, kuna shehe wangu mmoja wa wilaya, simsemi ni nani, ameshawahi kupigana stendi. Ana nani hii nani hivi, anatoa kanzu hivi, anasema nataka nikupasue wewe, unanipa siti ya mwisho mimi. Shekhe kabisa ambaye ndio kiigizo katika jamii anapigana stendi. Lakini nyinyi alhamdulillah mmempata shekhe kweli kweli.
Alhamdulillah.
Shekhe kaunganisha taasisi zote, imekuwa kitu hiki kitu kimoja. Kila mmoja anamthamini mwenzake, anampenda mwenzake kwa ikhlasa, kwa maendeleo, kwa harakati, kwa kupendana, kwa kuthaminiana. Ni Kahama
Inshallah.
kweli kabisa, kwa ikhlasi kabisa.
Inshallah.
Mimi shekhe alinitia kina mama humu, nataka kuchanganyikiwa humu tena, hatukumtaarifu muda mrefu, ni kidogo tu. Shekhe kisha tunakuja Kahama, aliwaandaa kina mama humu. Kumbe hapa kina mama wana harakati kubwa, wana madrasa, wana hivi, sijui wana hivi. Nikajikuta nimesema mimi nitatoa masahafu 200 kwa ile furaha tu niliyokuwa nayo.
Naam.
Na ni ya kwanza kama sio Tanzania, ni ya kwanza katika mikoa mingi inaojenga ukumbi.
Wakina mama.
Wakina mama wanajenga ukumbi, mambo yao ya sherehe, mambo yao ya kijamii, mambo yao ya Kiislamu yaishie. Mkoa gani mshausikia hivi?
Hakuna.
Rafiki mchezo. Mkuu wa mkoa amehamasika, katoa mifuko 100. Na mimi nimewaahidi kwamba na mimi nitakuja niangalie hilo jengo. Nishakuja kuangalia, lakini nitakuja nikaangalie tena na mimi niseme. Mtu anapokuwa anatenda kitu, anafanya kitu, msifie. Mzungumze vizuri. Kwa hiyo nyinyi mnatutoa tongo tongo, sisi wa Shinyanga mnatutoa tongo tongo. Badala ya kwenda watoto wetu kwenda mahala wakapata maadhiriko, kwenda mahala wakapata stara hakuna, tunaleta kwenye ukumbi. Mle alipigwa hakuna. Atazungumza Mtume, atazungumza Mwenyezi Mungu. Ndio tunataka hivyo. Kwa hiyo watu wa Kahama, mimi nakupendeni kweli kwa juhudi zenu ambazo mnazifanya.
Sadaqta.
Na mmepata viongozi, na kuambieni mmepata viongozi. Hebu angalia tulivyokaa. Si unasema nyange nyange wanaofanana ndio huruka pamoja.
Naam.
Safi kabisa. Nyange nyange sisi. Hauwezi kukuta kiburukenge kimeingia kwenye msafara wa nani hii. Sote humu tunapendeza. Sasa na nyinyi jamani, mtuvishe nguo. Hawa maimamu wetu hao wabakia watatu hao, maadamu wapo basi tukifika tu Shinyanga tayari mshaingizwa asubuhi na Arusha, afu mtamsikia mufti akisema atasemaje. Itakuwa sisi kwa Tanzania ni wa kwanza.
Inshallah.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Amin.
Mimi langu la kuzungumza lilikuwa ni hilo, na baada ya kuzungumza hilo nitaomba ruksa kwenu nyinyi na kwa shekhe wangu na viongozi wote, mimi nikimbie Shinyanga inshallah. Wa billahi tawfik.